Jopo la kuwahoji na kuteua wanaotaka kuwa makamishna katika tume ya uchaguzi ya IEBC tayari limeanza kazi baada ya kuapishwa Jumatano wiki hii. Jopo hilo linaloongozwa na Daktari Elizabeth Muli kuanzia Jumatatu linatarajiwa kupokea maombi ya kazi kutoka kwa Wakenya baada ya kuweka wazi tangazo la kazi kwa Wakenya kupitia gazeti rasmi la serikali tarehe 1 Mei. Baada ya kula kiapo cha kutekeleza kazi kwa mujibu wa katiba mbele ya kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu, jopo la kuwatafuta wanaotaka nafasi za ukamishna wa IEBC lilitoa ratiba yao ya kazi. Hata hivyo, mwakilishi wa LSK kwenye jopo hilo Dorothy Jemator alikosa kuapishwa kufuatia agizo la mahakama. Wakenya wanaotaka kuwania nyadhifa za makamishna wanne wa IEBC watahitajika kuanza kutuma maombi yao kwa jopo hilo kuanzia wikendi hii. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jopo kazi hilo Daktari Elizabeth Muli, shughuli ya kupokea maombi ya kazi kutoka kwa Wakenya itaendelea kwa majuma mawili. Wale ambao wananuia kuwa makamishna wa IEBC wanahitajika kuwa na cheti cha chuo kikuu na uzoefu wa masuala ya uchaguzi, fedha, usimamizi wa umma, utawala na sheria. Nafasi nne za makamishna zitakazojazwa ziliwachwa wazi baada ya makamishna Roselyn Akombe, Margaret Mwachanya, Consolata Nkatha na Paul Kurgat kujiuzulu na kuacha wawili pekee ambao ni Boya Molu na Abdi Guliye pamoja na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Wakati wa uapisho, Mwilu alipongeza wanajopo hao na kuambia kuwa wana kazi kubwa mbele na Wakenya wanaangalia.
I do hope to God that you're taking the task placed upon you seriously and that you will remember that while you can cheat everybody, there are two people you will not be able to cheat. And the first one is actually yourself. So if you go there and pick people on grounds other than their competence, we shall be watching. The other person you cannot cheat is God. And so, if you are not accountable to yourself on the last day, you will account to your maker.
Jopo hilo linalohusisha Daktari Elizabeth Muli, Gideon Solanka, James Awori, Elizabeth Odundo, Joseph Mutie na Farudin Abdalla linapania kuwasilisha majina ya walioteuliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ifikiapo tarehe 9 mwezi Juni mwaka huu ili IEBC ianze kujitayarisha kwa kura ya maoni na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.